Jana tena.
Yaani kwenye bangi ni bangi bangi. Okay.
Ni bangi tu yani hizo.
Ah, okay, sawa. Wanasema ukiwa umevitumia hivyo kuviacha na kuwa ngumu sana. Wewe umewezaje kuacha bangi, sigara?
Hakuna kitu kigumu. Yaani ukiamua hakuna kitu kigumu.
Okay.
Yani hakuna kitu kigumu ambacho mtu anakwambia eti ukianza kunywa pombe bwana kuacha inakuwa ngumu. Hapana.
Okay.
Ukiamua tu unaacha.
Ndio. Sawa.
Naam.
Ukikaa na mtu anakunywa pombe anavuta, aushawishiki?
Hapana. Hapana.
Yaani hata ukikaa nao.
Hapo zamani mtu ukimwona anakunywa pombe yani kiu. Unajua kiu ile. Yani lazima uende ukiona mtu anavuta sigara, bwana niachie. Ila sasa hivi hapana. Kwanza mtu nikiona anavuta tele sigara, nakaa mbali naye kabisa.
Sawa. Nyimbo zako unaziandika mwenyewe ama kuna mtu anakuandikia?
Nyimbo zangu naandika mwenyewe.
Okay.
Naam, naandika mwenyewe kabisa.
Sawa. Tayari una nyimbo ngapi kwenye YouTube channel yako?
Kwenye YouTube channel nina nyimbo 3.
3.
Naam.
Video, audio?
Hizo ni video.
Video.
Naam.
Wimbo wa mwisho kuachia unaitwa?
Wimbo wa mwisho unaitwa Mungu Mwema ambao nimemshirikisha mwimbaji anaitwa Jeremia Nicholas.
Okay, mmeimba pamoja pale.
Naam, yani tumeimba pamoja pale.
Okay, Mungu Mwema. Safi sana.
Mungu mwema, Mungu huyu ni mwema. Kweli ni mwema. Mwema, Mungu huyu ni mwema. Mungu mwema, Mungu huyu ni mwema.
Na tamani kuweza kujua pia baada ya Mungu Mwema mchakato wa kazi nyingine itatoka lini?
Mwezi wa 5 nataka kuachia hapo.
Ndio.
Kuna nyimbo inaitwa Imani ya Mama.
Imani ya Mama.
Imani ya Mama.
Na tunaelekea siku ya mama duniani.
Naam, mwezi wa 5 hapo sasa. Najua hiyo itatembea mpaka kwenye siku ya mama.
Wow.
Naam.
Safi sana. Yote kwa yote mziki unaujua?
Yeah, mziki naujua.
Mziki unaujua unao unakujua wewe mziki?
Naweza nikasema tunajuana.
Mnajuana na mziki. Okay. Unaweza kuupiga Mziki?
mziki? Yeah, najua kuupiga.
Kwa chombo kipi?
Napiga kinanda, napiga drums, napiga gita.
Okay.
Naam.
Kitaalamu kuna miaka nilikuwa naona gita lina nyuzi 4.
Ndio.
Sasa hivi naona mpaka 6.
Yeah.
Nini kimeongezeka kwenye zile nyuzi 2?
Kilichoongezeka mule ni milio.
Ndio.
Yeah, ni milio tu.
Okay.
Yeah, ni milio. Lakini key ni zile zile yani.
Manake hapa Ndio.
Zinatembea mule mule.
Na mtaalamu hapa Shivo Master kwenye mambo ya music.
Na.
So ukijichanganya zile nyuzi 2 zilizoongezeka kuwa nyuzi 6 kwenye gita zimeongeza nini?
Zimeongezeka, yani zimeongeza tu milio.
Lakini pale kwenye gita kuna keys.
Yeah.
Sasa wakati ziko nyuzi 4 kulikuwa kuna key ngapi?
Ndio maana nimesema key zimebaki pale pale.
Ama kuna key ngapi? Okay.
Key zimebaki pale pale.
Ala.
Na naweza nikasema zile ni mbwembwe tu.
Ni mbwembwe.
Yeah, lakini milioni ile ile.
Okay. Milioni ile ile.
Yeah.
Na sauti nazo zina keys.
Sauti zina key.
Na zote unazifahamu?
Naam.
Wewe unaimbia key gani?
Mimi natembea kwenye key, naweza nikasema kwa sababu mimi ni mwalimu wa praise and worship.
Okay, mwalimu. Yeah.
Yeah, so naweza nikasema natembea kwenye key karibia zote.
Zote unatembea?
Naam.
Hauna key moja?
Yeah, kwa sababu sauti kama sauti wanakwambia ki professional.
Ndio.
Kuna sauti 7 lakini zinaenda hadi 12 huko.
We, sauti ziko 7.
Naam. Yeah, lakini zinaenda hadi 12.
Zinaenda hadi 12.
Yani 12 hapo ndo tumeweka point.
Mbona mimi watu wananiambia, kwa sababu mimi sio mtu wa mzee, watu wananiambia ni 4.
Hapana, sauti ziko nyingi sana sana.
Hizo 7 zikoje?
I say, sasa hayo ni mambo ya ndani zaidi kwenye muziki.
Ya ndani zaidi. Kwani sauti ya kwanza inaitwaje?
Kinanili sasa hiyo mambo ya kusoma. Ila najua tu kuna soprano, kuna alto na hivyo. Sijazikalili kalili sana zile sauti.
Mbona sasa umeishia 3.
Japokuwa ukiniambia ni nne?
Ziko ngapi umesema?
Zipo 12.
12. Na zote zina majina yake.
Zote zina majina yake.
Okay.
Zote.
Kwenye vyuo vya muziki kuna kitu wao wanaimba do re mi fa sol la ti do.
Ndio.
Do do do.
Do ti la so fa mi re.
Ni nini hicho?
Zile ndo tunaweza tukasema ni mipangilio tu ya sauti. Yeah. Ni mipangilio ya sauti.
Ile ni mipangilio ya sauti. Alafu kuna sauti 10 na.
Naam.
Okay. Na mwimbaji zamani tulikuwa tukirekodi tunawekewa auto tune.
Yeah.
Inasaidia nini kwenye muziki?
Auto tune. Auto tune bwana inasaidia Mtu unaweza ukaimba, sawa?
Ndio.
Mfano umeingia studio kwenda kurekodi.
Sawa sawa.
Sauti yako bwana haijakaa vizuri. Ile autotune sasa ndio inakufanya wewe sauti yako ikae katika mpangilio mzuri.
vizuri Kwa hiyo inamsaidia mwimbaji sauti kukaa
Ya, vizuri. Ya, wanaita, tunaweza tukasema kama effects.
Effects.
Kuongezewa effects pale sauti inakuwa nzuri.